Ni ASOV TV, hapa tulipo ni mtaa wa Buyenzi, barabara 11. So kama mnavyotuona, amemuona Wastara na Wastara amekuja kutembelea mama ambaye anayejituma, mama ambaye anayefanya vizuri. Kama kawaida, mnajua ASOV ni ambayo inajituma kutembelea wale watu ambao wanaojituma, wale ambao wanaofanya vizuri kwenye maisha yao kila siku. Ukiangalia watu wanalaa sana kumuona Wastara, wanahitaji kujua mengi na tunahitaji kuwauliza zaidi. Mama, habari yako? Wa Chipsi Nesi?
Habari yangu nzuri.
Salama.
Salama.
Unajisikia vipi kumuona Wastara?
Kabisa, najisikia furaha kubwa sana.
Yaani unasikia raha sana.
Sana.
Eti Wastara unawaambia nini?
Mimi nimefurahi, naona zaidi yao. Mimi nimefurahi sana. Na kama hivi nilivyokuta wanajishughulisha, yani nimependa zaidi kwa sababu najua so umeona?
Unatupenda sana. Ungeonja kwanza ukasikia mapishi yenyewe, je, ache.
Haya, sasa. So wanawake wote lakini wanaofanya kazi kama hiyo, mwenyewe unajisikiaje kufanya hii kazi?
Najisikia furaha sana kabisa. Yaani najisikia raha kwa kuona ninajituma na ninafanya kazi kwa bidii.
Na unaamini kazi yako inakidhi mahitaji yako yote?
Kabisa, yani sina tatizo lolote. Yaani shida zote najisikia najitimizia.
Unawashauri nini wale wamama ambao hawafanyi kazi, wanasubiria kupewa, hata kama wanapata mateso makubwa kwa waume zao, lakini wao hawajitumi yani kufanya hichi kazi? Nini ambacho unawashauri?
Yaani nawashauri na wenyewe Mungu awajalie wapate pesa, wajitume, yani wasioni ile aibu, wafanye kazi kwa bidii, wasisikie ile aibu. Maana kuna wengine anajua na mimi niko mzuri, niko nini, siwezi nikafanya vile, makucha yangu yako hivi. Sio hivyo, utakula makucha ukalalia makucha, itabidi usote ndo upate chapa. Ndo hivyo.
Tayari ameshawapa ujumbe mzuri sana wakina mama wajishughulishe. Kama hivi na mimi natamani nikusaidie kupika kidogo.
Karibu. Karibu nisaidie.
Kwa nataka ziive kama zile.
Ziive.
Jamani, haya ndo maisha ya kina mama ambao wanapenda kujituma. Mama anafanya biashara yake lakini anakidhi mahitaji yake. Kwa hiyo wanawake wote tunatakiwa tuwe hivi, tujue kwamba kutegemea sehemu moja inatusababishia matatizo mengi sana. Sometimes wanaume nao huwa hawapendi kutegemewa. Lakini mwisho wa siku tuko kwa ajili yenu ASOV, kwa ajili ya kujaribu kuwashauri, kuwabadilisha na kusema na nyinyi vitu mbalimbali ambavyo vitawatoa katika hatua moja kuwapeleka hatua nyingine. ASOV on the mix. Na Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nataka nizungumze na wewe kidogo. Kumekuwa kuna tafsiri sana ya wanaume wa Afrika hususani Tanzania, Burundi na hasa Kongo. Wamekuwa wana tabia kunyanyasa wanawake, hasa kuwafungia ndani, kuto kufanya kazi, kuto kufanya biashara na kuwapa yani mateso aina nyingi. Unakuta anafungiwa mwanamke ndani, lakini kwanza hapewi huduma za muhimu kama kuhudumiwa kula, mavazi na vitu vingine. Baba anatelekeza mama, anatelekeza na watoto, muda mwingi anaomalizia nje, pengine wanawake wa nje au wanaomalizia nje kwenye ulevi na kwenye vitu vingine, lakini mwisho wa siku mwanamke anakuwa anadumaa akili na anakuwa ni mtu ambaye amekata tamaa na maisha ya ndoa na mahusiano. Nini ambacho unawaambia wanaume wa namna yao? Wewe unasemeaje katika maisha yako ambayo unaishi?
Kwa ngambo yangu mimi naweza nikasema kwanza sio vizuri na wala haipendezi. Yeah. Na mwanamume uwezo ukambania mwanamke kufanya shughuli yoyote ile. Unajua kama vile dunia ya leo vile inavyokwenda, mwanaume anajishughulisha na chochote na mwanamke vile vile anajishughulisha na chochote. Kivyangu mimi kama mke wangu naweza nikamkubalia kujishughulisha.
Nafikiri wanasikia kwamba mke wake anamkubalia kujishughulisha. Na je, ushawahi kumtandika mke wako makofi?
Sijawahi na sijawahi hata kumkwaruza na sitegemei kufanya hicho kitu, na namuomba Mungu anijalie na anizidi kunijalia nisi
Na utegemee kufanya hicho kitu? Hayo ndio mambo, usiweze kufanya kitu kama hicho.
kitu kama vile hicho inakuwa sio vizuri.
Na
Maana wanasema mwanamke ni ua la ndani au mapambo ya nyumba, kitu kama vile hivyo yani.
pambo la nyumba. Na unawashauri nini wale ambao wanafanya hizo tabia?
Watu ambao wanafanya hizo tabia, kivyangu mimi naweza nikawaambia waache, na sio vizuri.
Sio kivyangu tu, hata katika madini mbalimbali inakataza. Kama dini yetu ya Kiislamu inakwambia mwanamke usimpigi kitu chochote kile, mpige kwa kileso. Kileso ni nini? Ni unaweza ukamwikaza chini, ukamshauri, mambo kama vile hayo. Leo ndo nimeshampiga mke wangu ngumi kavimba, akipita barabarani. Sana inakuwa haipendezi kabisa. Ndo kwa maana dini haikutaka kuacha kitu, imesema mpige mwanamke kwa kileso, kwa maana wanawake ni viumbe vidhaifu.
Mimi kiukweli nimependa sana maongezi ya ndugu yetu wa Burundi anaitwa Muhogo Mchungu. Ndio hilo jina lako maarufu.
Wala hujakosea.
Na naona watu wengi wamefurahi.
Wala hujakosea kabisa.
Inaonekana huyu ni baba mwema, ni mwanaume ambaye watu wengi wanamfahamu, lakini nadhani anafahamika kwa sifa nzuri tu. Na mmesikia kama alivyoeleza, mwanamke ni kiumbe dhaifu, hastahiki kupigwa, hastahiki kufungiwa ndani akashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tujitahidi wanaume, tuwape wake zetu fursa, na yale mambo ya kupigana pigana, kutoana meno, kuvimbishana uso yamepitwa na wakati. Huu ni wakati wa kutafuta sasa hivi. Nataka nizungumze nao niwasikilize jinsi gani wanavyoweza kufanya biashara zao na kukidhi mahitaji yao. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Okay, Mariamu, hii mashuka ndo kazi yako unafanya?
Ndo kazi yangu, lakini hizi ni za kulalia.
Za kulalia, sio za kuuza.
Hapana.
Nilisikia huku Sifaini wanawake wa Burundi mahodari sana wa kushona. Nimefurahi leo nimejionea live. Na naamini haya mashuka nitapewa zawadi yote.
Usiwe na wasi. Usiwe na wasi, tutakupa zawadi. Na sisi tunakupenda sana.
Wewe ufanyi kwa ajili ya biashara au ya biashara?
Hapana.
Okay, lakini unafanya biashara nyingine yoyote tofauti na hii?
Na unachuuzaga mabaze.
Unatengeneza mabaze ambao wewe unahisi yanakidhi mahitaji yako.
Asante.
Mimi nauza biashara ya shuka na mimi nachuuza biashara ya shuka. Mimi hapa nikimaliza shuka moja shilingi 50,000 au shilingi 85,000 hivyo.
Ya mashuka unayouza yanakidhi mahitaji yako.
Ndio.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Ya, una mtoto?
Mmoja. Na mtoto mmoja wa kike.
Biashara yako inakidhi mahitaji yako wewe na mtoto.
Ndio.
Nashukuru kusikia hivyo, na mimi nitakuwa mmoja wa mteja wako.
Haya.
Huku ndo nipo kwa ajili ya kudeka, najipenyeza kabisa. Asante. Niko na mama hapa, mama mtu mzima kidogo, lakini nimefurahi kumkuta mama yangu mwenyewe yuko busy anashona. Tunataka tujue mashuka anayoshona ni kwa ajili ya biashara, kwa kukidhi mahitaji yake, ama ni kwa ajili ya nini? Habari mama.
Nzuri mwanangu.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mashura, Mama Chekele, Mama Gilene, Mama Fie, Mama Omela.
Okay, unaelekea hapa mtaani maarufu. Hawajakupa cheo chochote hapa?
Mimi ni mama watoto, bibi watoto. Anaitwa bibi watoto.
Haya, anaitwa bibi wa watoto. Uko na babu?
Babu
Yaani uko na mume?
na, ndio.
Okay. Na una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Wote unao wako nyumbani au wengine wameoa na kuolewa?
Wengine waliolewa, wengine walioa. Na wengine huyu hapa, huyu na huyo, wote ni wangu.
Okay. Nimefurahi nimeona baadhi ya watoto wa mama. Nataka kujua haya mashuka ambayo unashona ni kwa ajili ya biashara au
Ni za kutumia watoto.
unafanya biashara haya mashuka?
Hapana. Nafumia tu watoto kisha wanapeleka.
Wanapeleka, yani wanapeleka kwenye biashara, unawapa tu bure. Okay.
Siku nitakufa wakumbuke mama yetu alikuwa anatufumia mashuka, zawadi zetu hizi.
Na kuhusu kukidhi mahitaji yako, yani kwamba watoto wako wewe ndio ambao wanakuhudumia na kukulea.
Wananihudumia na baba yao wananihudumia.
Tuseme kwamba hakuna matatizo yoyote katika maisha yako pamoja na watoto.
Sina matatizo, matatizo yalikwisha, ilikuwa ni wakati soko iliungua. Nikaona maisha yanapotea.
Lakini hivi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenifungulia kipaji cha watoto. Watoto wananisaidia kama kawaida. Hata na mimi ningali na nguvu. Sema tu sitaki kutumika juu nilitumika sana. Sana hivi sana. Nataka na mimi si nililea watoto na mimi nataka watoto wanilee. Nashukuru Wastara Juma.
Nashukuru sana mama. Mama amejieleza vizuri. Kwa hiyo sisi kwa leo tunamalizia hapa kipindi chetu. Tumeshaongea na wanawake vya kutosha. Asanteni sana.
Aso
On the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu.